Majina yangu ni Nabii Profesa Samson Maina.
Yes.
Yale yote Mungu angetaka ifanyike katika taifa la Kenya, mimi nimefunuliwa. Natakiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nikiwa rais, Kenya itakuwa na kazi milioni 400, mara 10 ya watu. Hiyo ndio mtaamini Mungu yuko.
Hizo kazi zitatoka wapi?
Hii deni kidogo ambaye inawasumbua Wakenya nitalipa mara moja. Taifa la Kenya halitakuwa taifa ombaomba, chakula ombaomba, pesa ombaomba. Tutakuwa taifa lenye uwezo mkubwa. Lakini kuna makosa makubwa na muyasikie.
Rũciũ mũkone president mũmake.
Kuna uongozi mara mbili ambao unazuia baraka za Kenya kuingia. Kuna uongozi wa makanisa na uongozi wa kisiasa. Kondoo zinakonda zikiongozwa na ukanisa na zingine zinakonda zikiongozwa na kisiasa. Sisi tutaongoza kondoo za Mungu zikae vizuri. Corona crisis ilikuja kusimamisha uongozi mara mbili na ilitangazwa kila mahali. Mikusanyiko yote ya kisiasa ikafungwa, mikusanyiko yote ya makanisa ikafungwa. Ndiyo sisi manabii tuelekeze Wakenya kulingana na mapenzi ya Mungu. Wanasiasa wamekatalia kwa ofisi, viongozi wa makanisa wamekatalia, na Wakenya wanaendelea kuhangaika, hawana pesa, hawana chakula. Barua hizi zote nasema nimeshaandika, nimepea ofisi ya rais barua, nimepea ofisi ya Attorney General barua, ofisi ya Chief Justice barua, na haya yote wanayajua. Kwa hivyo makosa ya sisi nabii, tusipoeleza wanadamu, mahangaiko inakuja, sisi tunapigwa kiboko. Tukishawaeleza mkatae kusikia, mahangaiko yote ni ya ujinga yenu. Kama kuna taifa lina ujinga na kukosa chakula na pesa ni Kenya, sababu tushasema yote, tumekataliwa. Mimi niliitwa na sauti mwaka 2000 na Mungu akaniambia, tizama Wakenya vile wanahangaika, na nikatembea Kenya mzima katika roho wa Mungu nikiona mahangaiko ya watu. Nimeingia vijijini kama Korogocho, Mukuru, Kayaba, sehemu ambazo shida za wanadamu zimejaa, na nikaendelea hivyo. Na wakati shida zilianza kuja, barua yangu ya kwanza kwa serikali niliandika mwaka 2006 mwezi wa 3 tarehe 23, nikaambia Mwai Kibaki niweke kwa serikali niwe cabinet secretary, na mambo nikaandika kiasi yale maoni yangu ikaitwa Vision 2030. Hawakuniingiza, wakashindwa kuimplement na wakasema itaitwa Vision 2030. Kutoka hapo nimeandika mabarua mengi sana. 2013 barua niliandika nikasema uchaguzi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, ahadi zao Afraha Stadium za double digit economy itakuwa double problem. Nikawaambia stop this election, Mungu ameikataa. Nikakataliwa. Barua niko naye, nimeandika mabarua zimejaa ofisi ya rais hivi, wamekataa kusikia lugha zetu. Kwa hivyo mahangaiko ya Wakenya, ofisi ya rais ina barua zote na imekataa kusolve the problem.